Bwana Yesu asifiwe. Huyu anaweza kweli? Anaweza. Amen. Huyu anaweza. Nimewahi ona mara moja. Nilikutana na nani pale akienda huko. Pale nasema. Nisalamie Bwana Yesu asifiwe. Kanisa la Mungu, Bwana asifiwe. Vitu ambavyo vilipotea tunataka Mungu aregeze. Na Mungu ataregeza wakati ambapo tuko kama Noa. Yaani tuangalia seme katikati ya watu wote nimeona wewe ni mzuri, unanipendeza. Jamani, huwezi pendeza Mungu kama uko na dosari. Huwezi pendeza Mungu kama uko na kona kona. Huwezi pendeza Mungu kama uko na ukora na ujanja. Halo, niko tao na niko kwa Kibira hapa. Niko tu hapa Kibira. Eh? Nimalizie nikisema nilipanda gari naenda Mwiki. Sasa mtu anapiga simu. Ninaenda Kiambu. Nikasikia mwingine anapigiwa. Niko kwa njia naenda Kangemi. Niko kwa njia naenda Thika. Gari ya Mwiki. Nilisimama mahali nilikuwa. Nikaenda mpaka kwa conductor nikamuuliza hii gari inaenda wapi? Pole pole mimi ndo nimepotea. Hii gari inaenda wapi? Akaniuliza mzee iko nini? Nikamwambia wa. Wewe usikii? Akaniambia kaa tulia. Ukora. Ucha. Alikana hilo. Wa. Jamani, hiyo Mungu hawezi kuona aseme wewe unanipendeza. Hapana. Mungu anaangalia mtu ambaye unaposikia akisema unanipendeza. Sasa huyo ni mtu ambaye kweli, by the way, okay, simaanishi kuwa 100% maana hauwezi. Lakini si unajua mtu akisema wewe ni muongo inakuanga uongo umepita ukweli. Hey. Uongo ikipita ukweli, yaani unasema ukweli tatu, uongo tano. Sasa unakuwa muongo. Kuna yani, lakini kama yeah. So nasema kwamba Mungu anaangalia, na wakati Mungu amekuangalia na ameona sasa wewe ndiye atasema unapendeza. Hii inamaanisha sasa wewe ndio unaenda kuokoa sasa jamii yako. Wewe sasa ndio unasimama kwa niaba. Hebu simama mahali ambapo uko. Simama. Simama mahali ambapo uko. Pea huyo msichana kitambulisho yake. Ni msichana huyo. Hata sijui. Tunasema hivi. Kuna mtu ambaye Mungu anataka kuona ndani ya kanisa la Kambi Muru. Kuna mtu ambaye Mungu anamulika. Pengine kulikuwa na kauongo mahali. Pengine kulikuwa na kaujanja fulani. Pengine mahali hapa wewe tunataka utuokoe. Niliwaambia katika kanisa la Yesu palikuwa na kijana mmoja ambaye alikuwa na mikate na samaki. Watu wanasikia njaa na yeye amenyamaza. Mpaka wakati ambapo mmoja anasema kuna mtu hapa. Jamani, sitaki tukutaje. Lakini kama Mungu amekuweka hapa, kama Mungu amekutenga kwa wakati huu, ya kwamba unaweza kuinua jamii, unaweza inua jamii ya Kambi Muru, naomba utumie hiyo nafasi. Bwana akusaidie. Kuna mtu ambaye Mungu anataka, anatafuta hapa amuone. Jamani, kuna kitu ambacho Mungu anatafuta kwako. Inua mikono zako mbele za Baba mbinguni. Ribo ribo shikiri. Ribo shikiri.
Yupo.
Ribo ribo shikiri.
Yesu yupo, jamani, Yesu yupo, ni kweli Yesu yupo, tunamtangaza yupo, tumeona kazi yake.
Ribo ribo shikiri. Riba rabo shikiri. Shikiri mashaka.
Yesu yupo,
Kaila
kweli Yesu yupo,
Ripakarabushaka
tunamtangaza yupo, tumeona
Hipai rapashakaila
Yesu yupo, Yesu yupo, tunamtangaza yupo, tunamtangaza yupo, tumeona Yesu yupo,
Baba, ninakupenda Jehova. Baba, naomba nguvu za Roho Mtakatifu. Mighty name of Jesus.
Yesu
Jesus, Jesus, Jesus. Jesus, Jesus, Jesus.
tunamtangaza tangaza yupo, tumeona
La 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 bashaka. La la la. La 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 la. La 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 la.
Lazaro alikufa kaburini, zikapita siku nne.
La la la. La la la.
Yesu alimuita Lazaro akafufuka.
Jesus. Hallelujah.
Watu walishangaa kumwona Lazaro
Hallelujah, Jehova.
akiinuka na kuanza kutembea.
Hallelujah, Jehova Bwana.
Yesu yupo, Yesu yupo, Yesu yupo, Yesu yupo, tunamtangaza yupo, tangaza yupo, tumeona kazi yake.
Bwana, ninakupenda. Bwana, ninakuabudu. Bwana, nakupa sifa zako Jehova. Kuna vitu vilivyopotea Bwana. Baba, watumishi wako walienda huko na kule, Bwana, wakihubiri Injili, Bwana, wakitangaza habari njema, Bwana, walitenda ishara riparabushakaila.
Yesu yupo, Yesu yupo, tunamtangaza yupo, tumeona kazi yake.
Endelea Bwana, unatenda.
Yesu yupo, Yesu
Endelea Bwana, unatenda.
yupo, Yesu
Endelea Bwana, unatenda. Ribo robo shaka.
yupo, tangaza yupo, tumeona kazi yake.
Endelea Bwana, unatenda. Endelea Bwana, unatenda.
Jamani, Yesu yupo,
Endelea Bwana, unatenda.
kweli Yesu yupo, tunamtangaza yupo, tumeona kazi yake.
Endelea Bwana, unatenda. Bwana, unatenda Baba. Ribo rima ya ya shakaila.
Yesu yupo, Yesu yupo, Yesu yupo,
Bwana, unatenda. Damu ya huyu mtu Bwana wa majeshi.
tunamtangaza yupo,
Damu ya huyu mjane Bwana wa majeshi. Damu ya huyu ndugu Jehova Jireh. Ripora bushakaila.
Yesu yupo,
Baba, unashuka.
Yesu yupo, Yesu yupo, tunamtangaza yupo, tangaza yupo, tumeona kazi yake.
Baba, unashuka. Bwana, unanena. Bwana, unabariki. Bwana, unakuza watu wako. Bwana, unainua jamii hii. Ripakarabushakaila.
Zikapita siku nne,
Nena neno moja mbele za Baba nikuombee. Nena neno moja mbele za Mungu nikuombee.
Yesu
Wewe mwambie Mungu, wewe ni Mungu.
akafufuka,
Tupa shida zako pale ya madhabahu siku ya leo.
watu walishangaa
Kama yule mwanamke alivyotupa shida zake, shida za kifo cha mtoto wake alitupa.
kumwona Lazaro akiinuliwa
Bwana alimuonekania. Rebo shaka raba shakaila.
na kuanza kutembea. Yesu yupo, Yesu yupo, Yesu yupo, Yesu yupo, tunamtangaza yupo, tangaza yupo, tumeona kazi yake. Baba yupo, Yesu yupo, Yesu yupo, Yesu yupo, tunamtangaza yupo, tangaza yupo, tumeona kazi yake.
Inua mikono zako mbele ya Mungu, ituambie Mungu. Una nafasi ya kumwambia Mungu, leo shida zangu zote ninarudishia wewe Bwana, ili Bwana azishughulikie. Kuna uwezekano na nafasi siku ya leo, mateso ambayo umeteswa, shida ambazo umekuwa nazo, weka mbele za Baba, mwambie Mungu kwamba Mungu, leo hii, leo hii, leo hii ninafunga mlango, Baba azishughulikie.
Nguvu za Roho Mtakatifu. Baba Mungu anaregezea mtu vitu vyake. Kuna vitu Mungu anaregeza. Kuna kitu Mungu anaregeza maishani mwa mtu. Kuna kitu Mungu anarudisha. Kuna kitu Mungu anarudisha. Baba unarudisha. Ilichukuliwa na wachawi na waganga. Riposhi. Baba anaregeza katika jina la Yesu. Baba anaregeza. Baba anaregeza ndoa. Baba anaregeza watoto walioaka. Riposha karimoshiki. Baba anaregeza kazi. Mashamba uliyonyang'anywa Mungu anaregeza. Oh, shika. Oh. Jehova anaregeza biashara yako, biashara ambazo zinaanguka zinayumba yumba. Jehova Mungu anaregeza. Hii ni neno la Mungu, hii ni unabii wa Mungu. Kama Elisha alimwambia mwanamke, mwaka ujao siku kama ya leo utakuwa na mtoto wako mikononi mwako. Kweli iliwezekana. Bwana alitenda siku moja, shetani akaingia ndani akakunyang'anya. Napenda huyu mwanamke, mtu wa Mungu, Biblia inasema aliamua kusema nabii angali yako pamoja na sisi. Oh Lord. Baba, ungali uko pamoja na sisi. Watu wa Mungu wameteseka vya kutosha. Baba, inua mikono zako, elekeza kwa madhabahu. Amini yale Mungu anaenda kutendea siku ya leo. Kuna kitu Mungu alikuwa amekunyang'anya kwa sababu unamfuata Yesu. Alikuwa anataka kusimamisha injili isiendelee. Alikuwa anataka upotee, yaani jamii isiendelee. Ya kwamba shetani afurahie, lakini Mungu ni mwaminifu, mtu wa Mungu. Oh. Mimi ninampenda Mungu, maana yeye hasemi uongo. Kuna mtu siku ya leo Bwana anamshughulikia. Sijui ni nani, mtu ambaye ataokoa jamii yake, mtu ambaye atakomboa kanisa la Mungu. Mungu anakushughulikia leo hii. Ni nani aliye mwema machoni pa Mungu? Mungu aseme, nimekuona wewe kuwa mwaminifu, nimekuona wewe kuwa mtu mzuri, ili nibariki kanisa, ili nibariki jamii. Baba, kwako nitajificha, maji hayo na damu yaliyotoka humo, unisafi na dhambi, unifanya mshindi. Kwa Bwana tunajificha, anatufanya washindi. Kwa kazi zako pia sitimizi sheria, nijapofanya bidii, nikilia na kulia, hayaishi makosa, niwe wa kuniokoa. Oh. Elekeza mikono zako mbele za Baba nikuombee katika jina la Yesu. Baba, ninakupenda. Baba, ninakushukuru. Baba, ninakuamini.
Nalisoma neno lako Mfalme. Baba, hawa ni watoto wako, nami nawakabidhi mikononi mwako. Mtumishi wako nimesimama kwa madhabahu haya Bwana, naomba kwa ajili ya kila mmoja aliyesikia neno hili kwamba Bwana mtende mazuri. Kuna vitu vyao vilikuwa vimepotea Baba, walikuwa wamepoteza hata imani, tumaini, Bwana wa majeshi. Lakini Baba wa mbinguni, leo hii kupitia kwa neno lako Mfalme, Baba ninakushukuru maana umeelekeza watu wa Mungu wanabarikiwa. Mwaka huu ni mwaka wa baraka kwao Bwana, wataliinua jina lako wakisema kweli Bwana ulitenda. Asante kwa uponyaji, asante kwa baraka za aina mbalimbali, asante kwa vyote umetenda maishani mwao Bwana. Kila mmoja ataondoka hapa amebarikiwa, wainuliwe maana wewe ni Mungu. Katika jina la Yesu nimeomba, amen. Naomba.